Okay, wanafunzi wangu, habari ya mchana. Nafurahi sana ninapoona watu mbalimbali mnanifuatilia katika mitandao yangu mbalimbali ya kijamii. Ninafarijika sana. Sasa hivi ni saa 8:36 nikiangalia katika simu yangu hapo. Kuna kitu ambacho nimeguswa kuweza kukisema. Kuna mtu anaweza akajifunza kitu. Hii ni moja ya elimu na maarifa ya kiafya ambayo nimekuwa nikiyafundisha hapa mara kwa mara. Iko hivi, jana usiku wa jana nimetumia wanga ama nimetumia chakula ambacho ni aina ya wanga, na nakumbuka jana tulikula wali na nyama nyumbani kwangu. Kama mnavyojua tena Watanzania, ikitokea wali nyama maana yake inakuwa ni siku maalum. Kwa hiyo naweza nikasema kwa sababu mimi huwa sio mtu ambaye napendelea kula wanga sana. Kwa hiyo jana nikawa nime overeating kidogo. Nikisema overeating maana yake nilikula nikapitiliza, nilikula zaidi ya kile kiwango ambacho natakiwa nikile katika mwili wangu. Maana yake mimi wanga huwa ninatumia mara moja kwa siku, na huwa nikitumia wanga natumia kidogo sana ambayo sawa sawa na ngumi yangu, hata kama ni ugali, hata kama ni wali, basi nitakula kiwango sana. Kwa hiyo jana naweza nikasema mke wangu alipika vizuri jamani. Moja ya kitu ambacho ninampenda mke wangu ni mwanamke ambaye anayejua kupika sana. Kwa hiyo alinipikia nikawa nimekula mpaka nimepitiliza. Kwa hiyo nilishiba to the extent mpaka watoto wakaniambia, baba leo umekula sana leo. Kwa nini umekula hivi? Baba wewe kila siku unatufundisha kwamba wanga ni mbaya. Of course na mimi nikagundua kwamba kweli nime overeating, na hata usiku wa jana nililala kwa shida sana kwa sababu muda wa usiku wa asilimia kubwa huwa situmii wanga. Muda mwingi naweza nikala matunda peke yake nikalala, ama naweza nikala tu mboga mboga nikalala. Ni moja ya lifestyle ambayo nimeizoea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nilichokifanya nikasema kwa sababu hiyo muda wa asubuhi nitakapoamka sitotumia chochote. Na kweli nyumbani kwangu wameamka wakaamka na kile kiporo na zile nyama, lakini mimi sikutaka kula chochote. Baada ya hapo nikawa nimekwenda kumtembelea mgonjwa wangu fulani hivi mahala fulani. Bahati mbaya ama nzuri, kule nilipofika nikawa nimekaribishwa supu ya kuku, nikakuta wamemwandalia supu ya kuku yule mgonjwa wangu ambaye nimekwenda kumtembelea. Kwa hiyo nikashindwa kuweza kula, lakini tayari nilikuwa nimeshaweka nadhiri kwamba sitokula wanga aina yoyote. Lakini bahati nzuri ni kwamba nimeenda kule nikakutana na supu ya kuku ambayo ni protini ama ambayo ni mafuta ambayo ni mafuta. Kwa hiyo nikawa nimetumia ile supu na nikamwambia naomba kama ni nyama naomba ni finyango moja. Kwa hiyo nikawa nimepewa paja moja tu la kuku, nikanywa na supu ambayo ni nyingi sana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni asubuhi muda wa kama saa 3 kuelekea saa 4. Na mpaka hivi tunavyoongea sasa hivi ni saa 8:33 ambapo nimeanza kurekodi video hii. Sijihisi njaa. Somo langu ni nini hapa? Mwanaume ambaye unayeteseka na shida ya nguvu za kiume, unakula mandazi, chapati, unakula vitumbua, unakula keki, unakula mikate asubuhi, unashindilia na sukari. Kuna wengine unakula hivyo asubuhi unashushia na Pepsi ya baridi. Unafika mchana unashindilia tena ugali. Unafika usiku unakwenda tena kula wali, tena unakula sahani ikiwa imejazwa. Kama mimi ambavyo Dr. Kuboja nimekula jana usiku. Mimi nataka niwe mwazi kwenu niwafundishe kitu hapa. Sasa unapotumia wanga kiwango hicho, naomba nikufundishe, na nimekuwa nikiweka masomo hapa ya Profesa Mohamed Janabi, na mimi nataka nikuelimishe juu ya hili. The more unavyokula wanga, wanga ile inageuzwa inakuwa mafuta. Ikigeuzwa kuwa mafuta, maana yake mafuta yanakwenda yanabaki mwilini. Ili mafuta haya yaweze kuchomwa na kuchakatwa, maana yake unatakiwa uruhusu mwili wako ukae muda mrefu pasipokula. Kwa hiyo leo asubuhi mimi saa 4 kasoro nimekula supu kwa mteja wangu ambaye nimekwenda kumtembelea, na sina mahesabu ya kula mpaka saa 1 jioni. Kwa nini nimefanya hivi? Nimekuwa nikiwafundisha hichi kitu hapa. Hichi kitu kitaalamu kinaitwa autophagy. Autophagy ni hali ya kutoruhusu mwili usipate chakula chochote. Maana yake chakula ambacho ulichokula ukiache kisagike kwanza kwa muda mrefu.
Kichakatwe kwa muda mrefu. Ulikula ugali, ulikula wali, usiruhusu mwili wako ukapata tena chakula. Maana yake uruhusu kile chakula kisagike chote, kile chakula kigeuzwe kiwe mafuta. Baada ya kugeuzwa kuwa mafuta, chakula kile kinachofuata maana yake ni nini? Kinachofuata, mafuta yale ya ziada ambayo yako mwilini mwako yaanze kutumika yenyewe ndio yakupe nishati. Kwa lugha nyingine, wali niliyokula jana usiku saa 4, ule wali ulishasagwa na kuna uwezekano mkubwa leo asubuhi nimekwenda haja kubwa na umetoka. Lakini kumbuka ule wali ni wanga, ule wali umegeuzwa kuwa mafuta tayari. Yale mafuta ndiyo yanayotumika katika mwili wangu sasa hivi. Lakini hebu piga picha, asubuhi ya leo ningeamka na chapati na chai, mchana tena saa 7 hapo ningeshindilia tena ugali. Wakati huo kuna wali nilikula ambao ni wanga, imegeuzwa imekuwa mafuta, bado iko katika mwili wangu. Kwa hiyo kitakachotokea ni nini? Wewe ambaye unakula wanga mfululizo mara 3 kwa siku, mafuta yataendelea kujaa mwilini mwako, uzito utaendelea kuongezeka kwa kasi mwilini mwako, sukari yako ya mwili wako utaendelea kupanda, presha yako ya mwili wako utaendelea kupanda, tatizo lako la nguvu za kiume litaendelea kuongezeka kila siku. Lakini nimekuwa nikiwafundisha hapa, unakula wanga, una kazi gani ngumu unayofanya? Yoyote ambaye anayenitazama hapa, kama unakula wanga, wewe kazi yako ni kukaa ofisini, ni marufuku kula wanga. Kama unakula wanga, wewe kazi yako ni kukaa dukani, ni marufuku kula wanga. Maana yake hiyo wanga haifanyi kazi. Mwisho wa siku utakwenda kuzalisha magonjwa ya lishe, utakwenda kuzalisha sukari itaongezeka mwilini, utakwenda kuzalisha ugonjwa wa pressure, utakwenda kupata tatizo la uzito mkubwa au uzito uliopitiliza. Na ndio maana wengi mnateseka na kupunguza uzito. Jifanyie hii kitu leo, fanya autophagy. Punguza milo yako, kula milo miwili kwa siku. Ruhusu mwili wako ukae muda mrefu pasipo kula. Mara moja moja, kula mara moja kwa siku. Lakini pia msaada mwingine unaweza ukafunga. Fasting is the best solution kwa wewe ambaye unataka kuondoa sumu mwilini. Kwa wewe ambaye unataka kutengeneza afya ya mwili wako. Kwa wewe ambaye unataka kupunguza uzito wa mwili wako, maana yake utaondoa mafuta ya ziada. Unapokuwa umefunga, unapokuwa umekaa muda mrefu pasipo kuruhusu mwili wako ule chakula, maana yake chakula kile cha ziada ambacho kiligeuzwa na kuwa mafuta mwilini mwako, mafuta yale ndio yatakao kukupa nishati, ndio yatakao kukupa nguvu, utaweza kutembea, utaweza kufanya kazi zako za hapa na pale. Lakini hapa tunagusa zile kazi ambazo ni ngumu. I say, nimetumia muda mrefu, lakini nataka lengo ni kuweza kuwaelimisha. Acha kutumia wanga mara tatu kwa siku. Punguza milo yako, rekebisha mtindo wako wa maisha, rekebisha afya yako ili uweze kuepukana na magonjwa ya lishe. Kwa kweli, kwa leo naomba niishie hapa, lakini nimeguswa kuweza kuwapa shuhuda hii, nimeguswa kueleza namna ambavyo mimi jana nimekula wanga, lakini namna ambavyo sasa naacha ile wanga. Na naomba niwaambie kitu kimoja, until now, kwa jinsi nilivyo overeat jana, najisikia nimeshiba. Kwa nini najisikia nimeshiba? Kwa sababu nimekunywa supu ya kuku. Supu ya kuku nimekunywa finyango moja tu, au nimekunywa paja moja la kuku, na ilikuwa ni paja la kawaida. Na ndio maana nimesema leo nitaruhusu wanga ambayo iligeuzwa jana usiku kuwa mafuta katika mwili wangu. Leo nitaruhusu ndio iweze kunipa nishati. Sitokula chakula cha aina yoyote mpaka saa 1 usiku ninavyokwenda nyumbani. Swala la kujenga afya yako liko mikononi mwako. Afya yako, vyakula unavyokula leo ndivyo vitakavyotengeneza afya yako kesho. Naomba nirudie hii kauli na nazidi kuongea. Hakuna magonjwa ya uzeeni, ila ni magonjwa ambayo yanatengenezwa na wewe mwenyewe ukiwa kijana. Usije ukaniambia kwamba sukari, sijui pressure huwa vinakuja mtu akifikisha miaka 50, ila ni magonjwa ambayo yanazalishwa leo na vyakula unavyokula leo. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Kama kuna kitu umejifunza, nipatie comments hapo, lakini kama unaona ujumbe huu katika status yako, unaweza ukani inbox hapo kwamba dokta, kuna kitu umenifundisha hapa ambacho nilikuwa nakipuuzia katika afya yangu, uzito wangu umeongezeka, na matatizo haya na haya, lakini nikifuata mtindo huu kumbe naweza nikapona magonjwa ya lishe. Lakini kama una changamoto mbalimbali za kiafya, magonjwa ya lishe, sukari, pressure, Njoo nikusaidie kuweza kutatua changamoto hizo kwa njia ya matibabu na kwa njia ya dawa. Asante.